Ladies and gentlemen, my name is Joa Shamba. Tuko na habari mpya na habari njema kabisa kutoka hapa makao makuu jijini Dodoma. Nimekuja na kipindi kizuri kabisa. Kama umekuwa ukiona habari zinapita mjini Instagram za Golden Age, unaweza ukawa umeshaanza kupata picha na umeelewa kitu ambacho tunaenda kukifanya. Na siku ya leo nipo very excited kwa sababu nimewaletea mgeni kabisa maalum ambaye atatufungulia kipindi hiki ambacho kitakuwa kimejaa habari nzuri na taarifa nzuri kwa vijana, hasa kwenye masuala ya life coaches, hususan kwenye eneo la inspirations kwa vijana pamoja na mahusiano. So usikose kutufuatilia, tutakuwa Instagram kwa jina la Golden Age 2022. Karibu sana na twende pamoja. Golden Age tutakuwa tuna sessions mara kwa mara ambazo tutakuwa tunahamasisha vijana na mabinti kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu. Na siku ya leo tupo na mgeni hapa na tayari yupo mezani na tutakuwa tukishirikiana naye kuhakikisha kwamba mambo mengi ya kutujenga na kutuinspire kama vijana yanatufikia sote. Karibu sana mama.
Asante sana, asante sana, marahaba, asante, hongera na kazi.
Karibu sana. Shikamoo. Karibu sana. Sisi asante sana. Habari za nyumbani, familia, aisee, asante sana.
Ni njema, hatujambo.
Na sisi kama Golden Age tumefurahi sana kushiriki na wewe hapa. Kwa kweli tumefurahi sana, kwanza kabisa kukubali kukaa hapa. Wengi tumeshuhudia watu wana vitu vingi na potential, lakini inakuwa ni ngumu sana ku share na watu wengine. Kwa hiyo karibu sana na Mungu akubariki sana.
Asante sana. Amina, amina, asante.
Asante sana. Kwa ufupi, ABC za kipindi chetu cha Golden Age, tunatamani kufikia jamii hasa vijana.
Mm, ndio.
Na ukijaribu kuangalia kwa sasa hivi kila kijana au kila mtu anatamani kufikia malengo au fursa ambazo amejiwekea plani na ameweka malengo nazo. Katika kufikia malengo na mafanikio tunakuwa tunaona changamoto nyingi sana, na vijana wengi wamekuwa wakishindwa kufika kulingana na changamoto hapa njiani. Na leo kwenye kipindi chetu tupo na mada nzuri kabisa, mada ambayo iko mezani, vitu gani vinawafanya vijana wachelewe kufikia fursa zao au mafanikio yao. Na katika kuanza session yetu tunatamani tufahamiane pia na tujue tupo na mgeni gani. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Engineer Joyce Baravuga.
Okay.
Ndio,
Engineer Joyce Baravuga.
ndio.
Okay. Unatokea wapi? Ni mwenyeji wa wapi?
Kikazi sasa niko Dodoma.
Uko Dodoma.
Ndio, ndio.
Okay. Dodoma unafanya kazi wapi?
Nafanya kazi TAMISEMI.
TAMISEMI.
Ndio.
Wow. Okay. Mama, nimefurahi sana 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 kukufahamu na kuona kwamba uko hapa, na katika siku ya leo natamani tuangalie vitu vichache kabisa kuhusiana na vitu gani vinafanya vijana wachelewe kufanikiwa au wachelewe kufikia au kupata fursa kwenye mafanikio yao au kwenye malengo yao.
Asante, asante sana, asante sana, nashukuru. Mhm.
Natamani tu focus hapa na tupate muda mzuri wa kuzungumza hapa ili tuangalie vijana tunakwama wapi.
Ah, vijana tunakwama wapi?
Yeah, vijana tunakwama wapi?
Labda ni
Si hiyo unaionaje?
hiyo eh. Kwanza nichukue fursa hii kukushukuru sana kiongozi kuweza kunialika kwenye session hii. Kati ya malengo ambayo nilikuwa nayo ilikuwa ni kuhamasisha vijana kufikia malengo yao, hasa watoto wa kike.
Naam, naam.
Ni kati ya malengo niliyoyaweka.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hii unayeniuliza kwamba fursa kwa vijana wanazipataje? Fursa kwa vijana zipo, lakini kuzipata lazima wajue ziko wapi. Kwa sababu utapata kitu kama hujui kiko wapi.
Kwa lazima tujue, lazima vijana wajue fursa ziko wapi.
Fursa ziko wapi?
Okay.
Ndio wataipata sasa.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo kuna sehemu fursa zipo, sio kwamba hazipo.
Zipo, zipo nyingi tu.
Okay. Mara kuna mtu nimesikia juzi, kuna rafiki yangu anasema kwamba fursa tuachie labda watu wa nje, Marekani, China, India.
Hapana, hapana, zipo hapa hapa Tanzania, fursa zipo.
Kumbe Tanzania hapa hapa fursa zipo. Okay.
Fursa zipo. Labda nikwambie jambo fulani kwenye fursa hasa za kazi.
Ndio.
Kuna jambo moja ambalo mimi nimejifunza, nahitaji kulitofautisha.
Ndio.
Kuna ajira na kazi.
Ajira na kazi.
Hivi ni vitu viwili ambavyo unahitaji uvitofautishe. Ajira, ukipata ajira ni ili ukafanye kazi kwenye hiyo ajira. Inaweza kawa ni kazi kule serikalini au ya umma au kwa binafsi ukaajiriwa ili ukafanye kazi.
Ajira.
Ehe. Kwa ni ajira kwa ajili ya kazi.
Okay. Ndio.
Lakini kazi kama kazi ikisimama yenyewe kama kazi. So unajua definition ya kazi? Kazi ni shughuli yoyote ya halali inayompatia mtu riziki yake.
Kazi.
Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi ukapata kazi, fursa ya kazi bila ajira.
Bila ajira.
Yaani tenganisha hivyo vitu.
Sasa umeanza.
Kwa hiyo kuna watu wanafanya kazi kwa kupata ajira, lakini kuna watu wanafanya kazi kwa kujitegemea wao wenyewe, wanafanya shughuli zile ili wapate chochote, maisha yaendelee.
Okay.
Kwa wenye kazi za binafsi wao wenyewe shughuli zinaendelea, wanapata riziki, maisha yanaendelea.
Okay.
Na walioajiriwa pia maisha yanaendelea. Kwa hiyo ndio maana nakwambia fursa zipo.
Okay. Sasa nimeelewa tofauti kati ya kazi na ajira. Okay. Kwa hiyo hapo tofauti kubwa labda kwenye labda ubora, kipi bora sasa kuwa na kazi kama kazi au ajira?
Aha. Hapo hapo ndio kwenye changamoto ya fursa kwa vijana ya kufanya kazi.
Na hii ni kwa sababu
Ehe.
wengi tumekuwa na ile notion ya kukimbilia ajira.
Mhm.
Wengi vijana tunafikiria ajira sasa hivi. Ndio maana ukijaribu kuangalia intake za wanafunzi hasa tunaokuwa tunasoma, tunamaliza vyuo, wengi tunakuwa tunaumia sana hasa zinapokuwa zikitolewa nafasi alafu tunakosa ajira.
Mhm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo mawazo yetu yana focus moja kwa moja kuajiriwa. Je, hapo imekaaje hiyo?
Hiyo focus ni nzuri. Ajira ni nzuri na tunashukuru serikali yetu inatoa ajira kwa vijana.
Ndio.
Sasa kuna changamoto ambayo kwa sasa imejitokeza kwamba ajira, fursa za ajira ni chache kulinganisha na wataalamu ambao wako tayari sokoni kwa ajili ya kufanya kazi. Ehe. Kwa hiyo sasa changamoto hiyo inapojitokeza kama hivyo ndio kwenye fursa nyingine. Unajua changamoto inapotokea, tafuta fursa ndani ya hiyo changamoto. Kwa hiyo ajira ni nzuri na wanaopata tunashukuru, lakini wale ambao hawajapata ajira inabidi kutafuta fursa nyingine ya kufanya kazi bila kwenye ajira. Kwa hiyo nataka nitoe hii changamoto kwa sababu kwa utafiti wa haraka inaonekana kwamba wanaotoka sokoni ambao ni wataalamu wanatakiwa waajiriwe kwa mwaka wanaweza wakatoka kama 800,000.
800,000.
Takriban 800,000.
800,000.
Ehe, lakini ajira zinazojitokeza inaweza kuwa kama 10% tu. Unafikiri ni watu wangapi hapo kati ya 800,000 na wanaopata?
10%. 800,000. 10%.
10% ni ngapi?
Kwa hiyo kama 800 tu.
Ehe, 800.
Elfu.
Okay. Sawa.
Okay, kama 80,000.
Ehe, kama 80,000. Utaona ni nini ndogo sana. Pole nimekupeleka kwenye mahesabu.
Okay.
Si unajua tena.
Hesabu kule nilikuwa nakimbia vipindi kule.
Ehe. Ehe. Takriban inakadiriwa hivyo. Kwa hiyo utaona changamoto inapojitokeza kwamba nafasi za ajira ni chache, inabidi tutafute mbadala wake. Na mbadala wake ni kutafuta sasa kazi nje ya ajira.
Nje ya ajira.
Kwa hiyo hivyo inatakiwa vijana tuwape ushauri waweze kuelewa. Kwa kweli ni changamoto.
Mama, turudi hapa. Unahisi ni vitu gani ambavyo vinatuchelewesha kama vijana kufikia fursa zetu au kupata fursa hasa zitakazotupeleka kwenye mafanikio?
Asante sana. Kitu cha kwanza ni vijana wapendi kujitolea, walio wengi.
Ndio.
Ni wachache wanaopenda kujitolea.
Kujitolea unamaanisha?
Nina maana kwamba kwenye kazi fulani ili uweze kupata uzoefu mzuri, wakati fulani wanaruhusu ujitolee kabla ya kulipwa chochote.
Ujitolee.
Ujitolee, ufanye upate uzoefu.
Okay. Kwa Kwa hiyo unamaanisha vijana wengi Ah, okay.
Vijana wajitolee, wawe na moyo wa kujitolea, wawe wazalendo, wajitolee.
Ah.
Wakishajitolea, ni kweli wale wanaoajiri wakiona kijana ana moyo wa kujitolea, baadaye anapata ajira.
Mm.
Hiyo nayo itasaidia sana.
Kwa hiyo shida ni kwamba vijana wengi hawako tayari kujitolea.
Hawako tayari kujitolea, wanataka yani kila kazi yoyote hata iwe ndogo namna gani, anataka malipo.
Mm. Ah, okay.
Natakiwa tujitolee, hata kazi nyingine unafanya kwa kujitolea bila hata malipo.
Mm.
Kusema ukweli, yani kazi kwenye ajira, ukisema kila kitu ulipwe, huwezi kufanya kazi mahali popote.
Mm. Huwezi kufanya kazi mahali popote.
Lazima vijana wawe na spirit, wawe na moyo wa kujitolea. Sehemu ya ajira au hela tunayopata kwa ajili ya malipo ni ndogo sana, haiwezi kukidhi.
Mm. Haiwezi kukidhi.
Haiwezi kukidhi. Kwa hiyo spirit ya kujitolea iwepo, ndo kazi utaona kuwa na furaha nayo.
Lakini pale mwanzoni mama, nimesikia wakati unajitambulisha umesema umetokea TAMISEMI na unataka kuniambia labda kwenye hizi nafasi labda zinazotokea hamna swala la connection kweli? Connection, nimesikia habari vijana wanasema una connection wewe ndio maana umepata kazi. Hii imekaaje?
Kuondoa hiyo ili kuwa na usawa, ndio maana ilitumiwa mfumo wa kielektroniki ukawekwa wazi kwa wote nchi nzima, na aliyekuwa anapata fursa ya kuingia na kujaza zile details, particulars zile zinazomhusu mtu, ndio baadaye wanachagua kutoka kwenye mfumo.
Mm. Mfumo. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Mfumo hauna upendeleo, hauna kabisa.
Ah. Kwa hiyo
Teknolojia kwa kweli inasaidia, haina upendeleo.
mkeka ule unapangwa na mfumo.
Unapangwa na mfumo, lakini kompyuta ambayo ndio mfumo unakuwa ndani ya kompyuta, wanaoongoza ule mfumo ni watu.
Mm. Mm.
Ni watu ndio wanatengeneza mfumo na kuuongoza mfumo.
Ah.
Lakini ule mfumo jinsi ulivyo, unaweza kuchuja kwamba hawa ndio wanaostahili kupata kutegemea na sifa zilizowekwa.
Okay. Mm. Ah.
Ndio, na nafasi zilizopo.
Ndio. Watazamaji, tupo na mama, tunaendelea hapa na session yetu nzuri kabisa. Usisahau hii ni Golden Age, na bila kusahau kwamba hii ni session yetu ya kwanza kabisa. Usikose hii, na usisahau kupita kwenye social media zetu. Mama, twende kwenye kitu kingine. Ni namna gani teknolojia imewachelewesha vijana kuingia au kufikia mafanikio na fursa zao?
Teknolojia ni nzuri. Hizi ni zama za sayansi na teknolojia.
Ndio.
Na vijana wengi tunashukuru kwa kweli wameingia kwenye teknolojia.
Teknolojia, masimu, makompyuta.
Simu, kompyuta, iPad na vifaa vingine, TV.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Sasa vijana wengi kwa kweli wanatumia wakati fulani mitandao na hivyo vifaa vya teknolojia visivyofaa.
Mm. Isivyofaa.
Isivyofaa, naweza nikasema hivyo. Kwa unakuta muda mwingi wanazama kuingia kwenye habari zisizofaa.
Mm. Mm.
Tangia asubuhi anaingia tu kwenye habari mbalimbali zisizofaa.
Isizofaa.
Zile zinafanya vijana wengi waweze kupoteza ari ya kuweza kuja kufanya kazi kwa ubora na tija, kwa ufanisi na kuleta tija katika maeneo ya kazi.
Mm. Kwa ubora, kwa ufanisi ya. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo ninachoweza kuongea hapa ni kwamba vijana watumie teknolojia kwa kufuata kanuni, sheria na taratibu na miongozo ambayo imewekwa na serikali, ili kwamba iweze kuwasaidia katika kuja kufanya kazi kwa tija, kwa sababu kuna miongozo yake.
Mm. Mm. Ah, okay. Ah, okay.
Ni vizuri wakaifahamu, itawasaidia sana.
Ah, okay. Kuna kiongozi mmoja alikuwa anasema kwamba vijana tujaribu kutumia teknolojia kutafuta fursa za kazi. Kwa mfano unakuta kijana anamaliza shule hajui hata site za ajira ziko wapi, posti mpya za ajira zinapatikana wapi. Matokeo yake vijana wengi wanakuwa wanatumia muda mwingi kuwasiliana labda na wapenzi wao, labda kufanya mawasiliano ambayo hayana tija, kitu ambacho kinakuwa kinawachelewesha kufikia fursa zao na mafanikio. Kwa hiyo nimekuelewa vizuri kabisa, na bila shaka hii imefika kabisa sehemu husika, na unayetutazama utakuwa umepata point yako. Na tuje kwenye eneo la wataalamu Waswahili wanaita mseleleko, kitonga, Kwamba vijana tunapenda vitu vizuri na kwa haraka. Hiyo imekaaje labda?
Ni kweli vijana wengi wanapenda vitu vizuri na wavipate kwa haraka.
Kwa haraka.
Kwa haraka haraka haraka.
Yaani ni siku ya kwanza, siku ya pili.
Ehe, wako hivyo.
Ndio.
Kwa sababu ni wa kisasa wa sayansi na teknolojia. Na wanaperuzi sana social media, wanaona vitu vizuri nje ya nchi.
Social.
Kwa hiyo wana njozi ya kupata vile vitu kwa haraka haraka.
Haraka sana.
Kwa hiyo ni kitu kizuri of course kupata vitu kwa haraka kwa njia sahihi.
Kwa njia sahihi.
Lakini hiyo njia sahihi mara nyingi huwa inakuwa ya taratibu. Mara nyingi njia ambazo ni za haraka haraka zinakuwa na madhara yake. Kwa hiyo za taratibu ni nzuri zaidi. Kwa hiyo vijana wajifunze kwenda na taratibu, wajifunze kwa wazazi wameendaje, kwa waliofanikiwa kwa kufuata taratibu wamefanyaje. Kwa hiyo asipende tu kwenda kinyume na taratibu, kinyume na maadili ili afanikiwe. Hilo hapana, hilo nakataa.
Okay.
Kuna wengine wanaenda kinyume, wengine si waaminifu. Kinyume na maadili ili afanikiwe ndani ya miaka 2 awe na vitu vyote vinavyomstahili kwa maisha ya kawaida.
Kwa hiyo hapo unamaanisha kwamba tunapoona mtu amefika level za juu, labda tunaona akina MillardAyo brand zao zimesimama, na sasa hivi wanafanya vizuri, ni miongoni mwa vijana ambao ni influential, wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo tuamini kwamba ni kitu ambacho kilipitia mchakato kuanzia chini kwa hatua kwa hatua kwa miaka kadhaa, sio kwamba lilikuwa ni jambo ambalo alilala na kuamka likatokea.
Ndio. Ndio. Hapana. Ule ni mchakato. Na ya ni mchakato.
Mchakato.
Unaona mpaka anaaminika, anaweza kutoa taarifa zingine ambazo zinahusu serikali. Anaaminika kwenda sehemu ambayo anaweza akatoa taarifa. Kwa hiyo ni mchakato. Alianza zamani taratibu na kwa kushirikisha wenyewe wengine, na kushirikisha wengine, sio yeye mwenyewe.
Kwa kushirikisha.
Kwa alianza taratibu kwa umakini, kwa ufanisi na kwa kufuata taratibu, sheria na kanuni na kwa uadilifu.
Okay, sasa natamani tufahamu jambo moja.
Ndio.
Labda huu mchakato una mambo gani ndani yake, au huu mchakato ni kweli kwamba unakuwa una mambo mazuri na mabaya tu, au unakuwa una mtu anakuwa na face tu mazuri tu mpaka kufikia kwenye hatima yake?
Hapana. Katika mafanikio huku kuna changamoto.
Changamoto.
Na hapo umegusia penyewe, vijana wengi walipata changamoto wanakata tamaa.
Okay.
Haitakiwi kukata tamaa. Kwa hiyo nawatia shime na wapa hamasa vijana, msikate tamaa. Unapopata changamoto ya kazi fulani, usikate tamaa. Mfano, mtu mpaka kufikia kama MillardAyo, anafanya ile shughuli. Alipata changamoto nyingi kufikia hatua hiyo aliyofikia sasa hivi, anaweza kuonekana Tanzania nzima na kurusha habari mbalimbali. Kwa hiyo changamoto zipo, zipo za kimtandao, za network, zipo za watu, wapo wengine wana haki hata mifumo. Kwa hiyo kadri anavyo haki, mimi nakumbuka kwenye kazi, katika changamoto niliyokutana nayo, niliweka website, nilihost website kwa kutumia program inaitwa Joomla.
Joomla.
Nilitengeneza program inaitwa Joomla. Nikatengeneza website.
Website unafanya pia?
Website inafanya pia. Mimi ni programmer.
Ilikuwaje? Ikawaje?
Yaani ule uzoefu kwa kweli ulikuwa wa kipekee sana. Nikashangaa tu nafungua ile website, sioni ile template ya juu kabisa ile ya bana ile. Hey! Nikasema imeenda wapi? Ikabidi nianze kufuatilia. Kumbe wamenihaki. Ikabidi niende kwenye cPanel, kule kwenye administrator nikaenda, nikaona basi baadaye kwa sababu nilikuwa na backup.
Okay.
Baadaye nikarudishia. Kwa hiyo wataalamu wengi wa kiteknolojia changamoto lazima watazipata, kwa sababu pia wenzetu walioendelea, nchi zilizoendelea wako juu sana.
Okay.
Unakuta wakati mwingine sisi huku wanakuwa wanajaribu, je, huyu wako wanaweza, na kwa sababu seva nyingine unakuta ziko huko kwa wenzetu, au wakati mwingine changamoto inatokea, mfumo umekwenda down, umeenda chini, labda umeme umekatika, Kwa hiyo kuweza kusaidia hiyo changamoto lazima uwe na backup.
Ah. Ah, okay.
Ehe, kwenye external hard disk, kwenye flash nini, ili kitokea changamoto kama unarudishia. Mimi ilipotokea ile nirudishia, baadaye website ikawa hewani.
Ah, hongera sana.
Asante sana.
Ah, ulivyosema swala la hacking. Ah, umenikumbusha mambo mengi sana. Kuna stories zilikuwa zinasikika kwamba kuna watu wanatumia vibaya teknolojia ya hacking. Kuna tatizo moja liliwahi kutokea, watu wanafanya hacking mpaka wanafika hatua ya kuhaki benki kubwa kubwa hizi NMB, CRDB. Kwa hiyo actually sio kitu kizuri.
Sio kitu kizuri, ndio ile nilisema wawe waadilifu.
Ya, sio kitu kizuri.
Sio kitu kizuri. Unatakiwa uendane na teknolojia, uwe mwadilifu.
Na asante sana. Na kabla hatujaangalia sasa the essence au kiini cha mazungumzo yetu ambacho pengine inawezekana mtu anayetuangalia toka tumeanza kuzungumza hajapata kitu, lakini tunapoelekea kwenye kiini sasa ambacho kimeunda Golden Age, kwenye kanuni za siri ambazo tutaziangalia, ningependa tuangalie kwa ufupi kabisa namna gani ambavyo kushindwa kufanya kazi kwa bidii kuna wachelewesha vijana wengi kufikia mafanikio yao au kufocus kwenda sehemu ambayo ni ya juu zaidi. Hapo tunaweza tukasemaje kwenye utendaji kazi?
Mimi hapo ni shauri vijana. Nashukuru kwa kunipa fursa hii. Kuna kanuni ya kufikia mafanikio kwa vijana.
Ndio.
Nimekuwa nikishauri hivyo na ninashauri tena.
Ndio.
Kanuni hii ya kufikia mafanikio inaitwa K4C4.
K4 C4, hiyo niiandike kabisa.
Yaani K4 na C4.
K4 na C4.
Hiyo ni kanuni ya kufikia mafanikio.
Ehe. Tuanze na hii K4. K4 inakuwaje?
Hii kanuni kwa kweli, hizi kanuni niliziweka, ilinichukua muda mrefu sana kwa kufanya kazi na vijana na watu wengine, ndio nikaweka hii kanuni ya kufikia mafanikio.
Ah, kwa hiyo labda hii hapa, hizi umeanza nazo lini ukiwa wapi?
K ya kwanza, hizi nimeanza nazo wakati nikiwa afisa elimu msingi manispaa ya Musoma.
Ah, umewahi kupita huko pia? Ah, niko na mtu mkubwa sana.
Nimekuwa kule tangu 2015.
Ah, okay.
Kwa hiyo nimeanza nazo hizi rasmi kuanzia 2015.
Ndio. Ah, okay.
Nikiwa kule, baadaye nimezitumia kwenye kazi nikiwa afisa elimu wa mkoa Morogoro, na hiyo nasema rasmi, lakini nimekuwa nikizitumia toka huko nyuma.
Ah, ndio.
Hiyo niweka rasmi, nikaweka na kwenye maandishi ili zitumike, na nimekuwa nikiwaeleza wenzangu tunaofanya nao kazi.
Ah, umepita Morogoro pia pale.
Ya, nimepita Morogoro, nimepita Iringa.
Ah. Ah, okay, hongera sana.
Asante sana, na sehemu zingine.
Ah, okay. Twende moja kwa moja kwenye K4.
Kwenye K4, K ya kwanza ni kupanga.
Kupanga.
Kama kijana lazima upange.
Kupanga, yani kuplan.
Panga kwamba kwa sababu sasa tunaongelea shughuli, ufanye shughuli gani, ufanye kazi gani, panga. Unapenda uje ufanye shughuli gani, uwe na focus.
Ndio.
Panga, uwe na mpango mkakati ambapo utaweka malengo ya kuyafikia.
Ndio.
Kwa hiyo panga kama kijana. Kwa hiyo K ya kwanza ni kupanga, lazima upange.
Okay. Kupanga. Inayofuata?
Inayofuata K ya pili ni kusimamia. K ya pili ni kusimamia. Simamia yale uliyoyapanga.
Kusimamia.
Kwa sababu ukipanga afu unamwachia nani sasa asimamie?
Kusimamia, okay.
Simamia uliyoyapanga. Alafu K ya tatu ni kufuatilia.
Kufuatilia. Haitoshi tu kupanga wala kuyasimamia.
Wala kuyasimamia. Fuatilia, nenda site, yale mambo unayoyasimamia yanaenda vizuri, nenda site. Kufuatilia lazima uende site uone kwamba kweli yanakwenda.
Mambo yanaendeleaje, yanakwenda, isije kuwa ume.
Sio kuambiwa tu kwa simu na nini, nenda ukaone.
Ah, okay.
Alafu K ya nne ni kutathmini.
Kutathmini.
Evaluation kwa siku.
Ah, okay.
Lazima uangalie kwa siku umefanya nini, kimeleta tija gani.
Tija gani?
Umepata changamoto gani?
Impact, challenge, ufanyeje kesho nini?
Impact, ili kesho ufanyeje? Kuwa na diary, kama hivyo kupanga vitu vyako, unavipanga, unaandika.
Ndio.
Kwamba leo nimefanya shughuli hii, nimefanikiwa, haya, nimekutana na changamoto hizi, ili kesho niweze kufanikiwa zaidi, nitatue hivi na hivi. Hizo ndio K4.
Ah, okay.
Halafu C4 au C4.
Ya, tuhamie kwenye C4 hapa.
C4.
C4.
Hii kanuni ya kufikia mafanikio, C ya kwanza ni communication.
Communication. Ah, kumbe ni ya Kiingereza eh?
Mawasiliano. Ni ya Kiingereza.
Aha, okay.
Hizi si ni za Kiingereza.
Ah, hapa tu inabidi kuelewa tunywe maji kidogo.
Hapa nilichanganya. C ya kwanza ni communication. Lazima ufanye mawasiliano ya kuleta tija. Sio ile ya kuleta tija ya mafanikio, ya ufanisi wa kazi.
Mawasiliano kuleta tija. Ah.
Wasiliana na watu kama ni kwa ana kwa ana au kwa simu, kwa njia ya barua, mawasiliano yako aina nyingi kwa kuleta tija ya kazi unayoifanya.
Nyingi.
Kama unaona kwamba wewe kazi zako ni za teknolojia, wasiliana na watu labda kuuliza, leo nilipata jana wakati nafanya kazi nimekutana na changamoto hii, naomba nisaidie, umeshampata ni mtaalamu hapa, nifanyeje? Unapiga simu, sababu unapopiga simu hiyo ni bando, ina maana tayari umeshatumia.
Kwa hiyo
Kwa hiyo fanya mawasiliano ya tija ya kuleta mafanikio katika shughuli unazozifanya, ulizozipanga za mpango.
katika shughuli unazofanya. Ah, okay. Na hapa kwenye communication unamaanisha kwenye eneo ambalo umefocus au kwenye shughuli yako.
Kwenye shughuli yako ndio ipe kipaumbele. Mengine yatafuata kama mahusiano na nini, lakini kwenye kipaumbele hapo ndio uweke kipaumbele chako kwamba mawasiliano mengi nitafanya hapa kwenye vipaumbele vyangu vya shughuli za kila siku ili uweze kufanikiwa.
Kwa hiyo kwa mfano kama mimi Ah, okay. Kwa hiyo kama labda mimi ninafanya kazi ya maybe ya photographer, ni tengeneze communication na wenzangu ambao wanafanya kazi kama hizo.
Ndio. Ndio.
Na nimesikia kuna neno umelitumia, mawasiliano yenye tija.
Mawasiliano yenye tija yanayoleta mafanikio ya mambo ya msingi.
Ah, yani kwenye mambo ya msingi na ambayo yanajenga kukuletea mafanikio.
Kabisa.
Ah, okay. Na C ya pili imekaaje?
C ya pili tunaita ni critical thinking. You have to think critically so that you can solve your problems.
Critical thinking.
Yaani inabidi ufikiri kwa kina kuweza kutatua changamoto zinazokuzunguka.
Aha.
Ikiwa na maana kwamba resources, yani siku zote vitu havitoshelezi kuweza kukufanikishia wewe kufanya kazi ilete tija. Mara nyingi iko hivyo sehemu zote. Kwa lazima ufikirie, nitafute kitu gani kitakachonisaidia nifanye kazi kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo inabidi ufikiri kutatua ile changamoto, ufikiri kwa kina. Sasa unakuta mwingine kijana ana uwezo na nguvu, tunasema kwamba vijana ndio wenye nguvu.
Ndio.
Na tunategemea serikalini vijana ndio wachape kazi kwa nguvu. Kwa hiyo kijana pia anataka kufikiri kwa nguvu. Kuna tatizo la kufikiri kwa kina.
Kufikiri.
Kwa kina. So kufikiri tu, kufikiri tunafikiri wote, lakini inabidi ufikiri kwa kina kutatua changamoto. Ndio critical thinking. Lazima unapofikiri ujue kwamba aha, sasa hapa nina changamoto labda mfano ya waya, haupo waya hapa, ni upate wapi ili niweze kutatua hii changamoto yangu, niweze kufanya mawasiliano. Lazima uondoke utatue ile changamoto. Utakuta mtu mwingine anasema hapa nimeshashindwa basi naacha. Fikiri tena zaidi. Yaani ikija changamoto unajitahidi kuwa juu ya changamoto ili uweze kuitatua, usiwe chini ya changamoto.
Ah.
Ukiwa chini ya changamoto, changamoto itakuzidi, hutatatua.
Yeah, itakuzidi, itakushinda.
Kwa hiyo itakushinda. Kwa hiyo unajitahidi na kumwomba Mwenyezi Mungu asaidie ili uweze kuwa juu ya changamoto, tafute njia upate utatuzi wake. Na ukiona kwamba upate utatuzi wewe mwenyewe, basi unatafuta namna nyingine ya kupata ushauri ili uweze kutatua ile changamoto.
Namna nyingine. Lakini iwe sahihi sasa hiyo namna.
Iwe njia sahihi, sio njia ambayo iko nje ya kanuni, sheria na taratibu na maadili.
Vijana tunapenda mteremko sana.
Hapana, iwe sahihi.
Ah, okay, C ya nne imekaaje baba?
C ya tatu.
C ya tatu ndio.
C ya tatu ni creativity, ubunifu.
Creativity, ubunifu. Ehe, tuje hapo.
Hapo unaweza ukafikiri vizuri na nini, lakini ubunifu ikawa shida. Tuwe wabunifu, tusikate tamaa.
Ubunifu.
Mara nyingi inahitaji kufikiri bila kukata tamaa. Wakati mwingine ukiwa umetulia, mimi mara nyingi usiku pakiwa pametulia, ukiwa umekaa hivi unaona kama vitu
Vina unapata idea mpya, ubunifu.
vinapata connection, unapata vitu fulani.
Yeah.
Unaweza kuwa unaandika zile ideas, alafu baadaye unaweza kuwa unabuni, unaona hiki kiende hivi kiende hivi. Mchana ukiwa umetulia unafanya implementation ya vile vitu ambavyo ulikuwa umeviwaza muda ambapo umetulia.
Ah, kwa hiyo ni kweli kwamba idea nzuri zinapatikana usiku.
Hata mchana wakati mwingine. Ni kweli. Yaani mimi nina ushahidi huo mimi mwenyewe.
Ah, okay.
Nikikaa usiku pakiwa pametulia, hata nikiwa nafanya programming nikiwa usiku, nafanya labda PHP, HTML, nafanya.
PHP unafanya? Ah, hongera sana.
Nikitumia zile XAMPP, WAMP, nikiwa ninafanya Usiku kulikuwa kumetulia, unaona wakati fulani hata kama unafanya kodi zile, ukitulia unaangalia unakuta hakuna kelele, kumetulia.
PHP.
Unajua usiku kumetulia, hakuna midundo midundo mingi, hamna magari yanayopita pita, kunakuwa na utulivu.
Kunakuwa na utulivu.
Kwa hiyo ubunifu.
Kwa hiyo hiyo ni creativity, ubunifu.
Ehe, na ubunifu ni kufanya kitu ambacho mara nyingi mtu mwingine hajakifanya au mtu mwingine amekifanya wewe ukaongezea.
Ah, okay. Umeongezea.
Ndio ubunifu. Kwa hiyo kaa ufikiri kitu gani hapa hawajakifanya.
Ah.
Kwa mfano mimi nilipokuwa Morogoro nilibuni programu inaitwa ETETA, elimu kwa TEHAMA Tanzania, kwa kutumia TEHAMA.
Eteta. Ah.
Kwa sababu mimi ni IT engineer, information technology.
Tehama. Eteta ambayo elimu kwa Tehama Tanzania.
Maana yake elimu kwa TEHAMA Tanzania. Tangu mwaka 2008.
Ah, okay. 2008.
Yeah, mpaka sasa ipo.
2008 ulikuwa unapata idea kubwa kama hiyo.
Kwa hiyo kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano katika ufundishaji na ujifunzaji.
Mm.
Kutumia zana za ufundishaji kiteknolojia. Kwa hiyo na kupata habari mbalimbali, utunzaji wa takwimu, halafu na mafunzo.
Mm.
Vitu vitano niliviweka.
Mm.
Ufundishaji na ujifunzaji, utunzaji wa takwimu, maandalio ya somo, zana za ufundishaji, hii content niliita, halafu upatikanaji wa habari kama website, YouTube, vitu kama hivyo, social media hizi, Facebook, Twitter, halafu ya mwisho mafunzo kwa walimu mbalimbali.
Mm. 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 Ah. I say. Mm. Mafunzo.
Kwa hiyo imeendelea, nimesaidia mkoa wa Morogoro karibu 80% ya walimu wanajua kufundisha kwa kutumia teknolojia sasa hivi.
Mm. Mm.
Na tunashukuru serikali imetuletea kompyuta, imetuletea hivi vishikwambi, tablets.
Mm. Template.
Shule kwa mfano zote za msingi walimu wakuu wote wana tablet, kwa mfano Morogoro na mikoa mingine.
Mm.
Kwa serikali kwa kweli inawekeza, nashukuru sana serikali hata awamu hii ya 5 inafanya vizuri chini ya mama yetu mpendwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Ah. Mm. Mm.
Kwa kweli ameleta hamasa kubwa sana kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano.
Mm.
Mimi kwa kweli amenipa hamasa kubwa sana kama mama, amekuwa role model kwangu na mimi najifunza vitu vingi kama mama, na huwa nawahamasisha wamama wengine tusiogope teknolojia.
Mm. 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 Ndio.
Nimekuwa hata nikitafuta kwenye YouTube ni mama gani anatumia, ana channel kama YouTube, website. Nimekuwa nikiuliza ya kwake, ana manage kuingia
Ya kwake ambaye ana manage, anapata muda kila siku kuingia na kuevaluate. Mm.
Yani sijapata sana, labda utanisaidia.
Ah, okay.
Sijapata sana.
Twende kwenye C ya nne.
C ya 4, asante sana. C ya 4 ni collaboration, ushirikiano.
Mm. Mm. Collaboration. Mm.
Huwezi kufika mahali pazuri pa juu kufikia mafanikio ukiwa peke yako.
Mm. Ukiwa peke yako.
Lazima ucollaborate, ushirikiane vertical na horizontal.
Okay, vertical hiyo inakuwaje na horizontal?
Yani vertical lazima ushirikiane na watu walioko juu yako.
Juu yako.
Kwa mfano watu walioko juu yako, nichukulie mfano hapa kuna watu walioko ngazi ya kijiji, kuna kata, kuna halmashauri, mkoa na taifa.
Mm. Mm.
Ili uweze kufanikiwa, yule wa kule kwenye kijiji lazima ashirikiane kwenye
Ah, collaboration.
mtaa, kata, halmashauri, mkoa na nchi kwa ujumla, mpaka taifa.
Mpaka taifa hiyo.
Lakini sio taifa tu, una collaborate na juu na nchi zingine.
Nchi zingine. Hiyo ni vertical collaboration.
Usijifungie kwenye boksi. Hiyo ni vertical, inapanda juu.
Ah, okay.
Kutoka chini juu, lazima mshirikiane ili kupata mafanikio.
Mm.
Usijifungie wewe mwenyewe tu ukasema mimi niko hapa kwenye halmashauri au niko hapa kwenye mkoa. Shirikiana na viongozi walioko juu kwa tija, ufanye kazi vizuri.
Eh,
Hard working.
ufanye kazi.
Fanya kazi vizuri, fuata kanuni na taratibu ili kwamba uweze kudeliver, uweze kutoa kile kinachokusudiwa kwa mahali pale utakapowekwa.
Ah. Mm. Mm.
Sawa eh? Kwa hiyo sio tu kwamba uende mseleleko tu hivi, hapana.
Mm. Mm.
Fanya kazi, toa ile product zao linalokusudiwa kwa mahali pale ulipowekwa kwa usahihi, kwa wakati, kwa haraka, na kwa urahisi na kwa kuokoa gharama.
Mm.
Kwa mfano teknolojia.
Mm.
Teknolojia mimi naipenda sana. Tangu nimeanza kuifanya
Mm.
ni muda mrefu sana. Mimi kuanza kutumia kompyuta nimeanza kutumia mwaka 1994.
Kompyuta.
Kuanza kutumia kompyuta 1994 ndio nimeanza kutumia kompyuta. 94 ndio nimeanza kutumia kompyuta.
1994.
Nashika mouse hivi natumia hivi kompyuta.
Ah, nilikuwa sijazaliwa.
Na kuanza kutengeneza labda hizi poster kwa kutumia publisher.
Publisher. Unafanya pia masuala ya graphics.
Nafanya nafanya.
Ah.
Nimeanza kufanya hizo vizuri mwaka 2002.
Graphics.
Ya, kwa kutumia publisher. Unatoa zile poster. Baadaye nikaendelea kujifunza mpaka sasa na nashukuru naendelea kujifunza mpaka sasa Adobe Photoshop, Adobe Premiere Pro, Adobe After Effects na zingine nafanya.
After Effects. Ah. Ah.
Kwa hiyo
Ladies and gentlemen, kwa kweli mimi hii ni zaidi ya shule, ni zaidi ya shule na ni zaidi ya content, ni zaidi ya nondo Waswahili wanasema. Kwa kweli nipo excited, ninapata vitu vikubwa ambavyo nikijaribu kulinganisha na mtu ambaye niko naye hapa naona kama vinakuwa ni inspiration kubwa kubwa sana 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 sana. Labda tu kwa mnaotutazama niseme kwamba miongoni mwa watu ambao binafsi wamenihamasisha na wameniinspire ku go ahead na kuendelea mbele kwa vitu ambavyo currently ninavifanya ni mtu ambaye tuko naye hapa. So ni sehemu sahihi kabisa ya kujifunza na kuhakikisha kwamba tunapata vitu sahihi vya kutufikisha pale ambapo tunategemea kufika. Na mama, tumesikia vitu vingi hapo katikati kidogo hapo tulipokuwa tunaongea, tumesikia unaweza ukafanya programming pia, unafanya pia graphics na tofauti na hapo pia nimesikia umesema umepita sehemu mbalimbali. Kwa ufupi hujakaa hapa muda mrefu, umepita sehemu tofauti tofauti kuhakikisha kwamba unafika hapa. So ningependa kama vijana ushare na sisi challenges au changamoto hasa kwenye eneo la tehama au teknolojia. Yawezekana ni ulipokuwa shuleni wakati unaanza kuingia kwenye hii industry ambazo zinaweza zikatujenga na kuona kama vijana kwamba tunaweza kufika sehemu kubwa zaidi na kufanikiwa zaidi. Karibu sana.
asante sana. Changamoto mojawapo ni ya kukatishwa tamaa.
Kukatishwa tamaa.
Ya, hiyo ni kubwa sana. Na nikikumbuka jinsi nilivyoanza kufanya kwa hizi graphics, mwaka 2002, miaka 20 iliyopita.
Graphics. Ndio. 2002.
Ya, ndo nilianza kufanya graphics, kufanya mambo ya website.
Ah, yaani mawazo yangu nilijua labda 2002 graphics hazikuwepo.
Zilikuwepo, kwa tunafanya na poster zilikuwepo.
Ah, okay. Ah, kumbe hamna kitu kipya duniani.
Wakati huo wakati huo nilikuwa mkufunzi chuo cha walimu Morogoro Kigurunyembe pale. Chuo cha walimu Morogoro.
Mkufunzi chuo cha walimu. Ah, okay.
Na baadaye nikaingia kwenye program ya Wizara ya Elimu ilikuwa inaitwa ICT Teacher Education Program.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nafanya hizo kazi, nilikuwa kama technical coordinator.
Technical coordinator.
Kuangalia software gani zitumike, hardware gani zitumike kwenye vyuo vya ualimu Tanzania, kipindi kile ilikuwa 34 vyuo vya ualimu, alafu mafunzo gani ya ICT, ICS, yani zile content gani zitumike kwenye masomo hayo.
Kwa ni kwa namna gani ulikuwa unakatishwa tamaa eneo hilo?
Namna ambavyo nilikuwa nakatishwa tamaa hasa nilipokuwa ninafanya hizi programming ya kutengeneza mifumo mbalimbali pamoja na hizi graphics poster na hizi website. Yaani mtu anakuona kama unahangaika sana.
Unahangaika sana.
Anasema yani wewe ni mama wa watoto, ni mama wa familia, una mume, unafanya hizi kazi, achana nazo. Lakini nilichokuja kugundua mimi napenda. Napenda kufanya zile kazi, sikukata tamaa. Naambia mimi napenda. Mbona kazi hizi ni ngumu, acha, zina kupotezea uelekeo. Lakini mimi sikuacha.
Kuacha.
Niliendelea. Nashukuru mume wangu na familia yangu walikuwa wananitia moyo kwa sababu nilikuwa napenda. Kwa hiyo walikuwa wananipa muda. Kusema ukweli kwa mama kufanya kazi za engineering inataka moyo na uvumilivu.
Engineering Mwenyewe nimeogopa niliposikia.
Of course mimi ni mwalimu na nilikuwa mwalimu, kawa mkufunzi.
Niliposikia engineer.
Kwa hiyo nimefanya kazi baada ya miaka 15 ndio nikaenda kusoma Information Technology Engineering.
Ualimu ulisoma kwa level gani?
Ndugu Yangu nimetoka mbali.
Ni kwa ngazi gani?
Yaani mimi ulishawahi kusikia wale wanaojiendeleza?
Diploma, degree? Eh, nishawahi kusikia.
Ehe, mimi ni wale nayomshukuru Mwenyezi Mungu nimesoma kwa kujiendeleza.
Yaani umeungaunga. Kuna mtu niliwahi kusikia anasema elimu yake ameunga kwa solotape.
Ehe, hiyo hiyo. Yaani kwa kweli nimetoka mbali.
Ah, okay.
Nimetoka mbali sana.
Ndiyo, ndiyo.
Mimi nilikuwa mwalimu wa shule ya msingi ya mazoezi.
Shule ya msingi.
Ya mazoezi na ufundi. Kwa sababu mimi nilikuwa mwalimu shule ya mazoezi na ufundi ndipo nilikoanzia.
Shule ya msingi. Ndiyo. Kuanzia pale.
Huo ndio mwanzo wangu. Kwa hiyo nikajiendeleza, baadaye nikawa mkufunzi, nikaenda kusoma IT engineering, nikajiendeleza, nikaenda pia level ya masters, nimesoma MBA in Information Technology Management.
MBA, masters.
Yes, masters ya hiyo ili kumanage mambo ya information. Lengo kubwa kabisa nasema kutoka moyoni, niliweka malengo mimi kwa maandishi mwaka 1988 wakati namaliza form 4. Nilichukua
Malengo 1988 wakati unamaliza form 4.
88 wakati namaliza form 4. Niliweka, nilijifunza kutoka kwa wazazi wangu. Babangu alikuwa mchungaji. Kwa hiyo walinifundisha na mama namna kuweka malengo.
Namna ya kuweka malengo.
Kwa hiyo nilisoma Ifunda Tech. Ifunda Technical Secondary School iko Iringa.
Ah, umepita pale pia. Shule nzuri sana hiyo.
Kwa yani mwelekeo wote wa ufundi wa kupenda mambo haya teknolojia, sayansi na engineering ni Ifunda Technical Secondary School.
Ifunda Technical.
Yeah. Kwa hiyo nikaweka malengo, nikaandika napenda niwe engineer na mwalimu, niwasaidie vijana kufikia malengo yao, hasa watoto wa kike.
Hasa watoto wa kike.
Yeah, niliweka malengo. Na kwa nini nisema hasa watoto wa kike? Pale shuleni Ifunda Tech, darasani wavulana walikuwa 30, wasichana 6 tu.
Wasichana 6.
Kwa hiyo kati ya wanafunzi wote tulikuwa tunakuwa kama 850. Unakuta wasichana 150 tu hivi. Kwa hiyo wasichana walikuwa wachache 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 kwenye madarasa. Na wakati mwingine kwa changamoto mbalimbali unakuta hawamalizi shule. Kuna changamoto zilizokuwa zinawakumba unakuta hawamalizi shule. Kwa mfano sisi tulianza wasichana 6, darasani tulimaliza 3.
Watatu.
Wengine hawakumaliza. Lakini wavulana wa asilimia kubwa walimaliza. Kwa hiyo nikaona ngoja niweke malengo ya kusaidia vijana wafikie malengo yao, hasa watoto wa kike. Na mimi nikawa naomba Mwenyezi Mungu anisaidie niwape hamasa watoto wa kike. Kwa hiyo nimekuwa sehemu zote nilizopita natoa hamasa kwa vijana wafikie malengo yao, wajue namna ya kupanga mipango na kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio mtoa wa yote na kumuomba.
Amen. Amen, amen.
Kwa hiyo nimekuwa nikimuomba Mungu anisaidie hivyo, na kweli nikawa kweli mwalimu na engineer.
Na engineer kama ulivyokuwa umepanga 1988.
Yaani kama nilivyoandika kwenye auto. Yaani wale marafiki zangu nilipowaonyesha auto na marafiki zangu niliosoma nao sasa hivi wengine kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Ana Langisi, engineer Ana Langisi, mmoja Madam Joyce Macha, Hadija Macha na wengine.
Eh, ndiyo. Eh. Ah. Ah.
Ilikuwa ni grupu ambao tunatiana moyo, tunatiana tufike jamani, tufike jamani, tusiishie njiani.
Yeah, mnashirikiana.
Kwa hiyo ninasema hivi kwa nini?
Yeah.
Changamoto ya kukatisha tamaa ni kubwa mno.
Ni kubwa sana.
Kwa hiyo ninachosema tuwe stahimilivu, tusikate tamaa ili kufikia yale malengo tuliyofikia.
Mm.
Lakini lingine, kufanya jambo kwa muda mrefu.
Mm.
Kwa sababu utakuja kugundua kwamba hii ina changamoto hii, unaulizia, unafuata utatuzi, unaweka pembeni kwa muda mrefu.
Mm.
Sasa unakuta vijana amefanya kazi labda mwezi mmoja, hiyo kazi anayoifanya mwezi mmoja, mwaka mmoja, anataka afikie malengo mafanikio makubwa kumzidi hata mtu aliyefanya kwa miaka 10.
Makubwa.
Kwa hiyo inatakiwa kwenye kile kitu ulichokipanga ufocus, ukifanya kwa muda mrefu.
Ah. Ufocus. Mm.
Sasa unakuta changamoto nyingine kwa vijana, leo anafanya hiki anakatishwa tamaa anaacha.
Mm.
Anakuja anafanya hiki anakatishwa tamaa anaacha. Anafanya hiki anakatishwa tamaa anaacha. Hapana. Fanya kitu kimoja, mradi ni kizuri na ukipende, chagua unachokipenda, fanya kwa muda mrefu.
Muda mrefu ili ujenge experience pia.
Kifanye. Kwa sababu experience, kwa sababu kuna kitu tunaita E3.
E tatu.
Kuna kitu tunaita E3.
Mm.
E ya kwanza ni education, yani elimu.
Education.
Lazima uwe na elimu kwa kitu unachokifanya. Ndio maana mimi kwa sababu nilikuwa napenda, nashukuru Mungu nienda kusoma Information Technology Engineering.
Mm. Mm.
Nashukuru sana viongozi wangu waliniruhusu. Kipindi kile naenda kusoma ilikuwa sio rahisi kuchanganya education Na IT engineering.
Education na kweli niliwahi kusikia hicho kitu.
Uliwahi kusikia eh?
Yeah.
Sio rahisi. Lakini kwa kweli viongozi wangu waliniruhusu nikaenda kusoma, nawashukuru sana. Na niliweka malengo, niliwaambia kabisa. Niliwaambia kabisa lengo langu mimi nataka nisome Information Technology Engineering, na kwa kuwa mimi ni mwalimu nimerge hivi vitu viwili, education na technology, nisaidie vijana wafikie malengo yao katika elimu na maisha, kwa sababu niliona mbele teknolojia itatumika kuweza kusaidia kuinua uchumi wa nchi, viwandani itatumika, kwa sababu nchi zingine zilizoendelea zimetumia teknolojia kwenye elimu zitatumika ya kurahisisha ufundishaji. Nchi zote zilizoendelea zimetumia teknolojia. Kwa hiyo niliona vijana watapata fursa kupitia teknolojia itawasaidia. Unaona eh? Kwa hiyo niliona niweze kufanya hiyo. Kwa sababu nawashauri vijana, kama ameamua teknolojia, aingie humu, afanye kwa muda mrefu, atafute education ya hicho kitu anachokifanya. Sio teknolojia tu, chochote, iwe ni kilimo, iwe ni mifugo.
Kwa hiyo hii tatu unamaanisha kwamba ili
Hii tatu, ya kwanza ni education. Lazima uwe na education. Ni vitu vitatu kwenye education. Unaangalia ujuzi, maarifa na uelekeo. Ndio education.
Ujuzi.
Ujuzi ni utendaji. Lazima ujue kutenda. Lazima ufanye. Kama ni kompyuta umeletewa ni mbovu, unatakiwa ufanye nini? Uweze
Kufanya labda maintenance au repair.
maintenance au reinstallation. Inatakiwa ufanye. Sasa ukiambiwa ukiletewa ufanye, huna ujuzi wa kufanya, utafanyaje? Kwa lazima uwe na ujuzi ule kwenye elimu ya ujuzi. Utende. Na mara nyingi ujuzi ni kwenye kutenda, kufanya. Maarifa ni kujua theory mbalimbali ya hizo vitu.
Theory mbalimbali. Ah, okay.
Hii unaifanyaje? Wengine walifanyaje hiki kitu ili kufanikiwa? Alafu uelekeo, tunaweza tukasema kwamba ni uelekeo ni mwelekeo wa mtu katika maadili mema. Unapata maadili mema ukimwangalia kijana hivi, ukikaa, kwa sababu sio walimu tumesoma psychology. Ukimwangalia hivi unaweza kumwona huyu mbona kama hajatulia vizuri hapa, hana uelekeo.
Hana uelekeo.
Hana uelekeo. Unajua kuna wengine hawezi hata kutulia kwenye kazi. Unaona mtu anawahi kazini vizuri, kazi anayopewa anaifanya, anadeliver. Unaona huyu ana uelekeo mzuri, ana consistency, yani kazi leo ameifanya, amemaliza, amedeliver. Amefanya kazi nyingine ameiweka, amefanya kazi nyingine. Hata ukitunza zile kazi zake unaona ana uelekeo. Kuna kitu tunaita trend.
Trend.
Trend ya kitu kinapanda vizuri. Lakini mwingine kinapanda vizuri kwa kwenda juu, mwingine kinarudi chini.
Ah, okay. Mwingine kinashuka.
Hiyo sio uelekeo mzuri.
Tuje kwenye hii ya pili.
Hii ya pili, hiyo mara nyingi tunaita experience.
Experience.
Experience. Experience ni uzoefu. Sasa uzoefu ndio ule ufanye kitu kwa muda mrefu. Ukifanya kwa mwaka mmoja kitu hiki ukakiacha, ukafanya hiki ukakiacha, ukafanya hiki. Kwa hiyo hapo utakuwa na uzoefu mwaka mmoja, hiki uzoefu mmoja, unakosa ile consistency, muendelezo. Trend yako hii itakosa kuunganika. Kwa hiyo sina maana usifanye vingine, fanya vingine, lakini chagua kimoja uendelee nacho kwa muda mrefu ili upate uzoefu.
Ah, okay.
Hata ukiitwa fanya hiki kazi hii ya hiki kitu unakifanya tena kwa uhakika na kwa kujiamini, kitu hicho ukipewa. Ndio nini experience, uzoefu.
Experience.
Unasikia anasema ehe, una uzoefu gani na kazi unayoiomba? Miaka 2, miaka 3, miaka 4.
Eh.
Kwa hiyo ni uzoefu unatokana na muda ulioufanya hicho kitu ulifanya kwa muda gani.
Ah, okay.
Na mara nyingine wanakuambia okay, experience, umeweza kufanya program mbalimbali. Hebu tuonyeshe ulifanya kitu gani, ulifanya lini na umekiendeleza vipi. Kwa hiyo inatakiwa vile unavyovifanya uvitunze, baadaye vitakuonyesha kwamba una experience kwenye hicho kitu utakapokionyesha, uwe na evidence kwamba hiki hapa niliwahi kufanya, oneni.
Evidence.
Ndio hiyo tunaita experience.
Kwamba experience.
Alafu cha tatu ni exposure.
Exposure.
Exposure, umejitokeza wapi, kwa wakati gani, na nani wamekuona,
Ah, nani anakujua tunasema.
na mahali gani.
Mahali gani? Hiyo sio connection kweli?
Inaweza ikaunganika huko exposure ya una watu gani, maeneo gani, kwa muda gani.
Eh. Mm. Mm.
Exposure zinategemeana.
Mm.
Mwingine exposure kubwa, Mwingine ana ndogo. Inategemea unaitumiaje sasa hiyo exposure hiyo.
Exposure.
Mwingine anaweza kawa na ndogo akaitumia vizuri. Mwingine exposure kubwa asiitumie vizuri. Hana focus. Kwa hiyo lakini ukiwa na exposure kubwa ni advantage. Ni ina maana gani?
Kwa hiyo kwenye exposure hapo namaanisha labda hii tabia ya labda mtu kukaa eneo moja kwa muda mrefu, hakutani na baadhi ya watu ambao anaweza akashirikiana nao baadhi ya vitu, au imekaaje?
Exposure ya mtu ni maeneo aliyokaa pata exposure. Kwa mfano Tanzania hii inatakiwa ujue maeneo mbalimbali ya Tanzania. Sasa labda upo maeneo labda niseme ya Morogoro. Uko hapo Morogoro, umezaliwa hapo hapo Morogoro, ni mfano tu natoa. Ukasoma hapo hapo shule ya msingi, sekondari hapo hapo.
Maanake unakuwa huna exposure maeneo.
Kwa maeneo. Lakini unaweza kuwa na exposure ya kilimo kuzidi wengine.
Exposure?
Ya kilimo. Inawezekana kwenye eneo hilo kilimo Morogoro ni kuna exposure ya kilimo.
Kumbe exposure sio eneo tu.
Sio eneo tu, ni vitu vingi. Kwa hiyo inatakiwa wewe ujue sasa unacho focus ni nini, unachotaka kufanya. Kama ni kilimo, inawezekana pale Morogoro exposure ya kilimo, Morogoro ni sehemu ambayo kilimo cha aina yote inakubali.
Kilimo kinakubali. Kwa hiyo
Kwa hiyo pale utalima mpunga, mahindi, sijui hizi hata vilimo vingine, kwa mfano kilimo cha karafuu si ipo Zanzibar na Morogoro ipo, maeneo Morogoro vijijini kule, maeneo ya Matombo kule unakuta kuna. Kwa hiyo exposure katika eneo ulilonalo, lakini ukipata exposure kwa maeneo mbalimbali inakuwa ni vizuri zaidi. Umeenda labda mikoa yote, umetoka nje ya nchi. Kuna wenzetu wana bahati wametembea labda nchi nyingi duniani, ana exposure kubwa. Ana exposure kubwa, lakini je, exposure hiyo anaitumia kwa tija? Sio exposure tu.
Kwa tija
Kwa tija. Mtu mwingine anataka ametembea, ameenda huko, ameenda huko, akirudi hapa akipewa kazi ya ana exposure tu, lakini hawezi kuiweka.
hawezi kuiweka sawa.
Mwingine exposure ndogo. Kwa hiyo lakini exposure ni added value, inakusaidia kujua maeneo mbalimbali na kukutana watu wa aina mbalimbali, makabila mbalimbali, lugha mbalimbali. Labda unajua kusalimia lugha mbalimbali, Kichaga, Kipare, Kiha, Kinyakyusa, Kigogo, Kizalamu, ujue lugha mbalimbali. Kwa hiyo exposure ni pana. Kwa upana wake ni kwamba ujue vitu mbalimbali hata kama utatumia kidogo.
Kidogo.
Lakini uwe unajua upana wa vitu vingi. Na hapo kwenye exposure niongelee jambo moja. Vijana hawatakiwi kuwa na ujuzi wa aina moja.
Ujuzi wa aina moja.
Nikiwa na maana ujuzi ni kwenye kutenda. Na hapo ndio kwenye kiini hata mtu anaona kwamba haona kazi za kufanya.
Hana kazi za kufanya.
Za kumuingizia kipato. Nikiwa na maana kwamba uwe na fani mbalimbali. Jifunze, mfano fani ya kutengeneza umeme. Mimi ni fundi umeme pia.
Fundi umeme pia.
Mimi ni fundi umeme pia.
Kila kitu.
Ninashukuru pale nilisoma umeme and electronics. Na ndio base ya kusoma IT engineering.
Hongera sana.
Electronics, vifaa vile, vidiode, vitransistor. Nilikuwa namuuliza sana mwalimu wangu hivi nafanya kazi gani? Akaniambia vinatumika kwenye kompyuta, ndio baadaye nikapata hiyo. Sasa nilikuwa naongelea juu ya ujuzi, skills.
Ujuzi ya.
Hapo vijana niwaombe sana kwamba waweze kujifunza ujuzi mbalimbali bila kuona aibu. Wanabagua kazi. Mfano, mtu anaweza akawa anajua, ana ujuzi wa kufunga tai.
Kufunga tai.
Kufunga tai nao ni ujuzi.
Kufunga tai, huo nao ni ujuzi.
Yes, kufunga tai ni ujuzi.
Na mtu anaweza kaishi kwa sababu ya kufunga tai.
Anaweza akaishi kwa kufunga tai. Ndio. Mimi yani nakumbuka babangu mimi alikuwa mchungaji. Kwa hiyo akivaa suti anaweka na tai. Nimejifunza tai nyumbani.
Alikuwa
Kwa hiyo
Hivi kwa kabla tujaendelea hapo, kwa wachungaji muonekano una maana sana.
wachungaji ni muhimu sana. Wanajifunza wanapoenda college, wanapoenda chuo, wanajifunza kuwa na uvaaji.
Uvaaji nini?
Kama wanavyojifunza walimu namna uvaaji, kila skill, kila ujuzi una namna yake ya kuvaa. Huwezi kuvaa tai Wakati wewe ni fundi unaenda kutengeneza umeme.
Ah.
Kule kuna mashine. Kwa hiyo ujuzi mbalimbali wa kilimo, wa kushona, wa cherehani, wa kilimo, vitu mbalimbali.
Mm. Mm.
Yaani jua ujuzi ni exposure nyingine.
Vitu mbalimbali.
Ukiwa na ujuzi mbalimbali unautumia sehemu mbalimbali, nyumbani, sehemu za kazi, kanisani, msikitini na sehemu yoyote unapokuwa unakuwa ni wa msaada.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano kwenye umeme kuna hii earthing system.
Mm.
Nyumba nyingi earthing system hazichimbiwi vizuri chini. Kwa hiyo ukiwa na ujuzi ule wa umeme nyumbani, ukiona earthing system haijachimbiwa vizuri, unatafuta ile lodi nzuri, unaleta wataalamu wanachimba, unaweka vizuri. Kwa hiyo
Imekuwa ni wakati mzuri sana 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 sana, wakati ambao nadhani mimi kwa kweli ni mara yangu ya kwanza ku experience session kama hii. Yaani nazungumza alafu najifunza. Yaani mara nyingi waga tunakaa sehemu tunaandika pointi alafu tunaenda kujifunza nyumbani. Lakini hapa ni tunazungumza lakini shule inaanzia kwangu kwanza.
nashukuru, nashukuru
Yaani ninajifunza vitu vingi. Na tunapoelekea mwisho kabisa, nimesikia wakati unazungumza umetaja baadhi ya vitu ambavyo uko navyo au brand ambazo nimesikia unazimanage na unaziendesha mpaka sasa, japokuwa au licha ya kwamba unafanya kazi na organization, lakini kuna vitu ambavyo unaviendesha wewe kama wewe. Na miongoni nimesikia umetaja kitu kinaitwa Eteta TV, ambayo nimesikia umesema kirefu chake ni elimu kwa TEHAMA Tanzania.
kwa TEHAMA Tanzania.
Lakini pia nimesikia kitu kinaitwa Engineer Baravuga TV. Je, watu wanaotutazama wa hivi vitu wanaweza wakavipata sehemu gani? Nazungumzia social media na sehemu mbalimbali.
Aha.
Tuanze na Eteta TV.
Asante. Kwanza ni shukuru. Na mimi hobi yangu ni kujifunza vitu vipya kila siku.
Kila siku.
Napenda kujifunza vitu vipya. Kwa na mimi naendelea kujifunza na nashukuru kwa session hii, naendelea kujifunza pia hapa kutoka kwako.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana, asante sana.
Asante sana. Asante sana.
Ni seme tu kwamba nilitengeneza kwenye YouTube, nimetengeneza channel ambayo unaweza kuipata kama Engineer Joyce Baravuga TV.
Engineer YouTube hiyo.
Joyce ENG, hiyo ni YouTube hiyo.
ENG Joyce Baravuga TV.
ENG Joyce Baravuga TV.
Kwa hiyo tukiingia pale tukasearch pale juu Engineer Joyce Baravuga TV tunapata pale video kadhaa na tunakuta vitu kadha wa kadha pale.
Ehe. Mnapata video kadhaa nimeweka za elimu mbalimbali, masomo yako humo mbalimbali nimeweka humo ya kuweza kuelimisha jamii na vijana, kwa sababu nimelenga vijana. Kwa kuna masomo mbalimbali na naendelea kuweka humo na habari mbalimbali kwa ajili ya kutangaza.
Okay.
Unajua habari ndio kiini kikubwa sana cha kuleta maendeleo. Media inasaidia sana. Media pia ni muhimili wa maendeleo katika nchi yoyote sasa hivi.
Ni muhimu Kwa hiyo hiyo Engineer Joyce Baravuga ipo pia Instagram.
TV. Yes, iko Instagram.
Kwa jina la
Hilo hilo Engineer Joyce Baravuga.
Engineer Joyce Baravuga.
Ndio, ukienda hiyo hiyo.
Labda kwenye mitandao mingine ya kijamii, Facebook Joyce Baravuga.
Mingine Facebook, Joyce Baravuga utanipata.
Okay. Hongera sana.
Hata LinkedIn Joyce Baravuga utanipata.
Okay, upo pia kule Twitter.
Ya Twitter Joyce Baravuga, ukisearch utaweza kunipata.
Okay.
Kwa hiyo huko kote napatikana.
Ladies and gentlemen, binafsi siwezi nikakosa site kama hii nzuri kabisa ya Engineer Joyce Baravuga. Mwenyewe tumesikia vitu ambavyo vinaelekezwa hapa. Ni zaidi ya shule. Watu tumepita darasani, lakini hii tunasema ni zaidi ya shule na ni zaidi ya nondo ambazo zinatupeleka moja kwa moja kwenye, yani ni baada ya hapa naona mafanikio haya hapa. So tupite huko Instagram, tupite YouTube, twende Twitter, twende Facebook kuhakikisha kwamba Engineer Joyce Baravuga TV inaenda na inafika duniani. Tuje hapa kwenye Eteta TV.
Eteta TV nayo baada ya kuweka Engineer Joyce Baravuga Nikaona niweke ETETA program sasa ambayo ni ya nchi nzima, elimu kwa TEHAMA Tanzania, Tanzania nzima.
Nchi nzima, Tanzania nzima. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza kuaccess.
Ninashukuru sana viongozi wangu. Akiingia kwenye YouTube akaandika ETETA ataona masomo mbalimbali. Na hii yani Engineer Joyce Baravuga TV na ETETA TV imesaidia sana kipindi cha corona.
Kipindi cha corona.
Sana. Tulikuwa tunarekodi masomo tunaweka na watoto walisoma kupitia ETETA TV. Masomo mbalimbali ambayo tunaweka mle. Kwa hiyo ninatoa wito waingie humo. Pia tuna Instagram, lakini pia tuna Facebook, tuna Twitter pia.
Kwa jina la Eteta Eteta.
Eteta. Kwa jina la Eteta.
Okay.
Ukienda Eteta tu kisearch unaipata, na hii ipo, naishukuru sana serikali. Pale Morogoro ndio bezi kabisa ya ETETA pale mkoani.
Okay.
Kuna studio kabisa ya ETETA.
ETETA ndo makao makuu pale ya ETETA.
Ukienda pale pale ndo makao makuu Morogoro. Kuna studio kabisa. Kwa kweli naishukuru serikali na hivi inahimiza matumizi ya TEHAMA. Kwa hiyo ETETA ni program mojawapo inayoweza kuhamasisha matumizi ya teknolojia katika nchi yetu ya Tanzania.
Nchi yetu ya Tanzania.
Katika elimu, walimu wote, wanafunzi wana access mno, wanapata masomo mbalimbali. Na kwa kutumia ETETA nikwambie, mwaka 2020 tulifanya vizuri sana kwa kutumia sana.
Nilifanya vizuri sana. Morogoro.
Morogoro tulifanya vizuri sana.
Hiyo nilisikia.
Kutoka huko namba 23 huko tuko tunakuwa tuko mpaka namba 8 bora kitaifa katika mikoa 26.
Namba 8 kitaifa.
Kwa darasa la 7 matokeo. Watoto walikuwa na access roomless. Unajua kipindi kile kulikuwa na corona. Kwa hiyo walitumia sana mitandao. Na tulitumia sana. Tulikuwa tunafanya vikao vya Zoom. Halafu tunaweka masomo mle. Tulikuwa na darasa mtandao, tuna maktaba mtandao, ETETA maktaba mtandao zipo zinapatikana.
Okay.
Kwa hiyo naalika waweze kuingia humo wanafunzi, wazazi watapata vitendea kazi, material yatakayowasaidia kwa ajili ya masomo mbalimbali. Na tunazidi kuweka vitu mbalimbali, habari mbalimbali za kitaifa pamoja na zana mbalimbali za ufundishaji na information mbalimbali.
I say hii hapa kwa wanafunzi na wazazi sio ya kukosa kabisa.
Na wazazi. Sio ya kukosa kwa kweli, sio ya kukosa.
Sio ya kukosa. Yaani mimi baada ya hapa naingia YouTube na subscribe, naingia mjini Instagram kule utaona kule nime
Sawa. Lakini kulikuwa na kitu kingine ambacho tulianzisha kitu kinaitwa mwalimu wa wiki.
Mwalimu wa wiki. Kama ETETA au kama Engineer Baravuga.
Yaani hiyo mwalimu wa wiki ni kipindi ndani ya ETETA na Engineer Baravuga. Tulikuwa tunarusha kila wiki, tunaendelea kurusha. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kilikuwa kinamfanya mwalimu aweze kuonekana. Tulikuwa tunachagua mwalimu yule ambaye anafanya vizuri, anafundisha vizuri. Hakuna kipindi kupotea kwa wiki. Amefundisha vizuri, watoto wameelewa, mada ni nzuri. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda tunamhoji mwalimu amefundishaje. Tunaweka kile kipindi vizuri kwa maadili. Ilileta hamasa, walimu wakaanza kufundisha, pia attendance ikapanda. Kwa hiyo naomba hicho kipindi ndani ya ETETA na Engineer Baravuga kikiendelea, kwa sababu tulikuwa tunaanza Morogoro, kitawanyike nchi nzima, kuhamasisha walimu waweze kufundisha kwa ubunifu zaidi.
Nchi nzima. Okay, asante sana, asante mno, na ni matumaini yangu ya kwamba Engineer Joyce Baravuga TV pamoja na ETETA TV zitafika kila kona ya Tanzania. Ninaamini hilo na watu wangu hawataniangusha kabisa.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Na mpenzi mtazamaji, tulikuwa na kipindi kizuri sana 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 ambacho kipo chini ya Golden Age, na tupo mjini Instagram kwa jina la Golden Age 2022. Usisahau kusubscribe na kutuandikia ujumbe mfupi kile ambacho unatamani next session tukizungumze kwenye tebo yetu hii. Na nikusii tu au nikwambie kwamba mahali hapo utapata vitu vya msingi tu. Vitu ambavyo sio vya msingi hautaweza kuvipata kwenye Golden Age. Na tupo na udhamini wa brandi kubwa kabisa hapa mjini ya Joe Design Pro, kwa maana ya Joe ambaye amejikita zaidi kwenye masuala ya designing by professional, kitu ambacho kinatengeneza jina la Joe Design Pro. Usisahau kwa udhamini huo Unaweza kutucheck kwa namba za simu 07 42 6994 05, tukakubaliana na tukafanya kazi nyingi zaidi. Pengine madam, mtu ambaye anaweza kuendelea kupata ushauri labda zaidi hata baada ya hapa anaweza hakupataje? Labda huwa unapatikana au unakuwaga uko busy labda kazini, huwa una namba zako za simu labda ziko zina exposure au zinakuwaje?
Nashukuru. Mimi napatikana na watu wao wananipigia kutegemeana na jinsi anavyohitaji ushauri. Ninafanya ushauri, tunafanya ushauri. Kwa hiyo napatikana.
Ha, unapatikana. Maana kwa vitu ulivyovitaja hapa nilikuwa naogopa hata kuulizia swala la namba ya simu.
Napatikana. Napatikana. Napatikana kwa nitaji na namba yangu ya simu ni 07 54 99 48 47.
Ya, unaweza kututajia namba za simu. Ndio. 47.
Nirudie tena 07 54 99 48 47.
Rudia tena 07 54 99 48 47.
Hiyo ndo napatikana hata WhatsApp.
Okay. Basi kwa ushauri zaidi na mambo kadha wa kadha yanayohusu vijana hasa mabinti, tunaweza tukatumia hii namba ya simu kudrop moja kwa moja. Unaweza ukapiga simu ukapata ushauri na mambo yanakuwa yanakaa vizuri zaidi. Ulikuwa na mimi Joash Shamba, karibu tena kwenye kipindi kingine The Golden Age, ndio habari ya mjini. Mungu akubariki sana na tukutane siku nyingine.
Amina. Amina.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Amen, amen. Karibu tena.
Ubarikiwe sana. Asante sana.
Ndio.
Nashukuru sana.
Amen.